Haleluya, mtu wa Mungu, leo ninakujia kwa kichwa hiki kisemacho, kwa ushuhuda huu niko radhi kutukanwa sana na kuchukuliwa vyovyote na kuchukuliwa hatua yoyote.
Amina.
Nakumbuka mara kadhaa nimekwambia kwa kadri shida, udhia na kuwindwa na kuchukiwa kunavyoongezeka, ndivyo kila ninavyotoka salama kwenye maeneo hayo, ndivyo msimamo unavyozidi sana. Nikupe picha kidogo ya ushuhuda kilichonileta kwa habari ya mwanamke huyu na maisha yangu kiujumla. Bila shaka physical appearance, kokote uliko unakoniona, unaona mimi ni kijana, ni mtu ambaye ilikuwa ni wemo katika namna nyingi za kukimbizana na maisha na kutafuta utajiri na heshima za ulimwengu huu. Lakini bila shaka umekuwa ukiona mara kadhaa nikikaza sana maneno yanayoonekana kana kwamba hayatengenezi mazingira ya ukwasi na heshima za dunia hii. Sasa wewe unaona hivyo, familia zetu zilikwisha kuona kitambo, na kwamba tulikuwa watu fulani ambao walitaka tungeishi kwa mfumo fulani kama vijana wengine wanavyoishi. Lakini Mungu ambaye kiujumla unapotaka kumpendeza, unapotaka ufanye mapenzi yake, mara zote waliojaribu kufanya hivyo ama walitengwa na jamii zao au walijitenga kwa kuwa walijua baadaye lazima wangetengwa.
Amen.
Kwa walianza mapema, lakini si kwamba hawa watu walikuwa wakizichukia zile jamii zao, si kwamba hawa watu walikuwa wanasema hatuzitaki jamii zetu, lakini bado lengo lilikuwa pale pale kwamba wanajitenga na jamii zao ili watafute usalama zaidi wa maisha yao na hatimaye wa jamii zao.
Amina. Amen.
Sasa lile tendo mara nyingi lilionekana kama ni kujitenga na jamii zilinuka juu na kusema ndugu yetu napotea na sisi hatuko tayari upotee, kana kwamba zinamhurumia yule mtu bila kuangalia kwamba katika jamii husika huyu mtu pengine alikuwa na mateso mengi na maumivu mengi, lakini kwa kuwa yanakuwa ni maumivu na mateso ambayo watu wengi wanayapitia, kwa inaonekana ni kawaida mtu akitafuta njia yoyote ya kujinasua kwenye shida zile iliyo tofauti na mfumo wa dunia, ilionekana ni kupotea, na watu wamechukua hatua nyingi zikiwemo kuwatusi, kuwapiga na hata kuwaua ndugu zao. Mimi nayesimama mbele yako ni mtu ambaye tumepitia kadhia hizo kwa namna mbalimbali, jamii zetu, familia zetu. Sema wewe huko ni kupotea. Inawezekanaje ukawepo kanisani siku zote, ukawa ni mtu tu wa kushughulika, pesa yoyote unayoipata basi ni ya kuhubiria Injili, ni ya kutafutia kuendea tu kanisani? Inawezekanaje? Jamii zetu zilikuja juu, zimechukua hatua za kila namna, zimetusi matusi ya kila namna, lakini ashukuriwe Mungu kwamba mtu yeyote ambaye alikuja kuleta msaada katika jamii husika au kwa maisha yake, basi alikuwa radhi na matusi ya aina hiyo.
Amen.
Sasa mwanamke huyu nayemleta mbele yako siku ya leo ni kwamba alichukua maamuzi makubwa sana baada ya kusoma kitabu cha Bila Maombi Mengi na baada ya kusikiliza DVD kazi yangu ikiisha.
Amen.
Anatoka kilomita 70 kutoka kanisa lilipo, yaani Chimala hadi Mbeya. Anakuja kila wiki na kwenda kuendelea na shughuli zake.
Amen.
Kuna ushuhuda ambao nilimtaja mwanamke fulani bila kuonyesha picha yake, lakini kwa sehemu leo nataka tu nikwambie yule ambaye nilimtaja bila kuonyesha picha yake ni huyu mwanamke huyu. Pamoja na kusali siku nyingi, kule kusali kwa kawaida kwa kuchukuliana na jamii inavyotaka, alibaki na namna nyingi mbaya, aliishi na namna nyingi mbaya ambazo watoto wake, jamii yake na familia yake, ndugu zake, kile kilikuwa ni kitu cha kawaida, yani kutoa pesa kwenda kumhudumia, Kwenye hospitali mbalimbali, magonjwa ya moyo, miguu hawezi kukunja, mwili mzima na kohoa usiku kucha.
Amina.
Kumhudumia hospitalini lile halikuwa tatizo, kutoa hela na kumwacha alale siku nyingi hospitali hawakuona tatizo, isipokuwa alipothubutu tu kuwepo kanisani kwa muda mrefu, hapo vikao vya kila aina kutoka kwenye dini za zamani, kutoka kwenye familia yake, majirani zake, ndugu zake, wote waliinuka kwa namna nyingi za kusema vibaya.
Amina.
Nimekwisha kuambia, wala hata sio ajabu, kwa sababu kujaribu kuyaponya maisha kibiblia lazima ukubali kuyaangamiza.
Amen.
Unapotaka kuponya maisha yako, mwili wako, moyo wako kwenye maisha haya au baada ya maisha haya, sharti ukubali kuyaangamiza, yani udharauliwe na aina yoyote ya mtu, hata we ni mtoto uliyemzaa mwenyewe, mama yako aliyekuzaa mwenyewe, jirani yako, hata kijana tu mchafu mchafu, mpiga debe wa barabarani. Ukitaka kuyaokoa maisha yako, sharti ukubali kuyapoteza. Ni wachache wawezao kupokea neno hilo, ni wachache wawezao kuchukua neno hili na kulifanya kabisa kwamba vyovyote itakavyokuwa, acha mimi niyapoteze maisha.
Amen.
Mwanamke huyu alikuwa radhi kuyapoteza maisha yake, alikuwa radhi kuyapoteza maisha yake.
Amina.
Amepitia kadhia za kila namna, staili zote za kutukanwa, staili zote za kudharauliwa, staili zote za kubezwa, lakini ikawa imesaulika kwamba alikuwa na magonjwa ya moyo, ikawa imesaulika ya kwamba alikuwa anakohoa usiku kucha, na mengine utamsikia mwenyewe kwa uchache alivyokuwa akitabika. Lakini jambo lililonileta kwako na kukushirikisha ukweli huu ni kwamba pamoja na kwamba alikuwa akiishi maisha yale, kulikuwa na shughuli ambazo alikuwa anafanya za kulima mpunga katika maeneo ya Usangu. Bila shaka unafahamu katika maeneo ya joto kuna nyoka wa kila namna. Sasa kilichonileta kwako ni ule uwezo wa Mungu uliotokana, uwezo wa Mungu uliotokana na ibada zake na unyenyekevu wake kwa Mungu.
Amina.
Ni kwamba alipokuwa shambani, mwezi mmoja umepita sasa, alipokuwa shambani, sikukuletea ujumbe huu mapema kwa sababu ya wakati wangu. Alipokuwa shambani, ghafla anataka kuinua mguu aende mahali pengine, kumbe nyoka aina ya koboko amemuona, na yule nyoka akajua huyu anaenda kwenye vita, lakini kumbe huyu ana shughuli zake. Yule nyoka alipomuona tu anataka kuinua mguu, yule nyoka alimgonga kwanza kwenye mguu, alafu akauviringa ule mguu, akauzunguka ule mguu. Mwanamke huyu akaanguka chini. Alipoanguka chini akawa anapiga kelele, pengine watu waje wamsaidie. Watu walipokuja wakamwona yule nyoka, na nyoka kaona, kainua kichwa namna hii, kaona wale watu wanakuja, yule nyoka kajitoa kwenye mwili wa mwanamke huyu na kuanza kuwafuata wale watu. Huyu mwanamke akainuka pale na wakaja kujaribu kutaka kumkata ule mguu, kukata mali nyoka alipong'ata. Baadaye akasema tu hapana, wakaufunga ule mguu, kaufunga ule mguu, lakini ni baada ya muda tayari hivyo anahisi sumu imeshafika mdomoni mpaka mate yameshakuwa machungu, kwa sababu alikuwa kijijini na shambani mali, mpaka kuita watu waje kutoa msaada, tayari ile sumu ikawa imeenea mwili mzima. Wakajaribu kukamua pale, lakini tayari hiyo sumu imeshaenda mbali. Wote walipomtazama wakajua huyu ni dakika yoyote anapoteza maisha. Kama si kupoteza maisha, mguu wake utaoza ama utakatwa.
Amina.
Ghafla wakaanza kutafuta msaada wa namna yote, wapate bodaboda au pikipiki kutoka mjini walau iwafikishe barabarani. Wakapiga simu kwa kila namna, piga simu, bodaboda anasema anakuja, baada ya muda wanapiga simu anakuwa ameenda kwingine. Wanapiga simu anasema anakuja, baada ya muda anakwenda kwingine, toka saa 2 asubuhi. Nataka nikwambie, tumepoteza vingi kwa ajili ya ibada, tumepoteza vingi kwa ajili ya imani, lakini tulipoteza ili tupate maisha bora kuliko namna nyingine yoyote ya maisha.
Saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, hamna huduma yoyote, hamna huduma yoyote. Nyoka mng'ata na kila mtu anaona jeraha la nyoka na anaona mwili kabisa umebadilika, sumu imeenea mwili mzima. Kitu kimoja nachotaka kuhakikishia na kuthibitishia, yakatimia maandiko yasemayo, mtakunywa kitu cha kufisha hakitawadhuru.
Amen.
Kuna kuwa na uwezekano sumu ikaenea mwili mzima, lakini isiwe na uwezo wa kutoa uhai wa mtu.
Amina.
Ni kwamba wakajaribu kwa njia, kwa kila namna. Baadaye bodaboda akaja mwendo wa saa ngapi?
Saa 10.
Mwendo wa saa 10. Toka saa 2 nyoka amemng'ata, mwendo wa saa 10. Kila mtu aliyeona alichojua kwamba mwanamke huyu kesho tunaenda msibani. Lakini nadhani kutoka masaa yote hayo hawakujua kwamba ilitakiwa afe masaa yote hayo, mpaka jioni anakwenda kufika nyumbani kwake, akatumia na namna nyingine ambayo kwa kweli ilikuwa juu sana, ilikuwa juu sana, juu sana.
Amen.
Akasema, Mungu aliyenilinda kwa masaa yote haya atosha kutosha kwenye maisha yangu.
Amina.
Hakuchukua hatua yoyote. Na baada ya siku moja, ni kweli mguu ulipata ganzi ya kutosha. Siku moja, kesho yake akawa ana uwezo wa kutembea. Hakutumia dawa yote kwa sababu tayari dawa ilikuwa too late. Dawa yoyote. Sasa nataka kuongea kwamba je, tungezisikiliza familia zetu na kukaa kwenye yale maisha yaliyokuwa yanatengeneza mazingira ya kuumwa kila siku, kuumwa kila siku, na wao wanaona ni kawaida.
Amina.
Je, hapo wakati huu wa nyoka zile familia zingekuja kutusema kwamba kweli kutusaidia kule mahali tulikokuwa shambani? Mijibu najua hamna. Mungu ambaye tuko radhi kupoteza maisha yetu na kudharaulika na kutukanwa kwa namna yoyote, ni Mungu ambaye anasimama nasi siku ya majonzi yetu. Biblia inasema ajifanyiaye rafiki wengi anajifanyia kwa ajili ya maangamivu yake mwenyewe, bali yuko rafiki mmoja anayeambatana na mtu kuliko ndugu.
Amina.
Popote ulipo, nataka nikuandae kuitetea, kuisimamia imani. Shariti utengwe, shariti udharauliwe, shariti upuuzwe.
Amen.
Hakitatokea kitu chema kama wewe mwenyewe hautakuwa tayari kuyapoteza maisha yako.
Amina.
Sio rahisi. Huyu wanamsema kwa sababu ya utu uzima wake, kwamba kwenye utu uzima huko unahangaika tu kwenda kupanda magari, kwenda kufuata imani Mbeya. Mimi ninasema kwa sababu ya ujana wangu, kwamba kwenye ujana huo ulitakiwa upigane na maisha haya, utafute magari na vitu kadha wa kadha, usaidie, wakati ambapo bado katika mazingira haya si kana kwamba hatusaidii jamii zetu. Tumeondoa tu swala la kusaidiwa, lakini sisi tunaendelea na wazo la kujua sisi tuna wajibu wa kuzisaidia tu, kwamba hatutazisaidia vile zinavyotaka, tutazisaidia kwa namna tunavyoweza. Lakini mwisho wa yote ikitokea kwamba sasa mkifa itakuwaje? Mimi nadhani tukifa tunatazama tu swala la tunamalizaje mwendo duniani, kwa sababu hata kama itazika site. Lakini kwa hapa kwa binti huyu, mwanamke huyu, nataka nikuhakikishie kabisa, nikuhakikishie kabisa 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 kwamba vyovyote vile, hii ni familia sasa, vyovyote vile, kwa heshima ama kwa aibu, Kristo ataadhimishwa.
Amina.
Kwamba amekufa, basi familia ijue tu, ijue tu kwamba umwe afe ni mtoto wa Mungu, na familia ya Mungu ndiyo ambayo itaangalia mustakabali wake wote, isiwe tu vitisho vitisho vya kwamba maisha ya mtu yako chini yake. Hata hivyo kuwa anaumwa, aliyekuwa anapata shida sana ni yeye. Anaumwa moyo, anakohoa kutwa nzima. Nitampa nafasi dakika chache. Aliyekuwa anaumia ni yeye, anaumia yeye, mwingine ni pole tu. Sasa baadaye hata jukumu la kuyaokoa maisha yako, usifanye mjadala na mumeo, usifanye mjadala na mkeo, usifanye mjadala na dada zako na mama zako. Unayeumia ni wewe, unayeweza kuyaokoa maisha yako ni wewe. Usiangalie watasemaje, rudi kwenye Biblia. Kila aliyeokoa nafsi yake aliiponza kwa ndugu zake kwa siku za mwanzo.
Amina.
Yusufu anakuja kuaminiwa mpaka ndugu zake wanaenda kupona kupitia yeye. Walimuuza, walimnena vibaya kwamba ni mwana wa ndoto, anajifanya yuko tofauti, anajifanya wa kiroho.
Naomba nikusihi popote unaponisikia, ukitaka Mungu aokoe maisha yako na kuokoa maisha ya jamii yako, kubali maisha yako yadhalilike na udharauliwe na utukanwe, hata uwindwe kwa namna yoyote na ndugu zako, tena wa karibu. Biblia imesema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Lakini hiyo kitu ayu ya muda mrefu, baadaye hiyo jamii yako itarudi tu, watakuja kujua kabisa kwamba ilipaswa uyapoteze maisha yako, ilipasa ufanye kama umeitenga jamii yako, ni kama uioni jamii yako kwamba ni hautambui thamani na msaada ambao walikusaidia pale mwanzo. Lakini baadaye usipozimia moyo, mbingu lazima zitakuadhimisha kama vile ulivyoliadhimisha jina la Yesu. Zitakuadhimisha, hazitakuacha uaibike kwa mauti yako ama kwa uhai wako. Kristo ataadhimishwa. Kwa ufupi, ulikuwaje kabla? Ulikuwaje kabla?
Kabla nilikuwa naumwa, moyo ulitanuka, mapafu hospitalini walisema yametoboka toboka, ndio maana nakohoa.
Ndio. Okay.
Walisema hakuna dawa, tutakuwa tunakupa dawa tu za kutuliza maumivu, lakini kupona hakupo.
Mm. Okay.
Alafu sehemu hii nilipataga ajali, ubavu wa mwisho ulipasuka kidogo, ulikireki ukupa ubavu wa mwisho, na ulikuwa unanisumbua, nilikuwa nashindwa, nilikuwa nalalia miaka yote, nalalia ubavu mmoja miaka yote.
Mm. Mm. I see. Eh.
Na mguu nilipataga ajali hapa, lichuma liliingia hapa, lichuma walinishona pale hospitalini Chimala.
Ndio. Ndio.
Sasa kukunja hivi nilikuwa nashindwa, ulikuwa ukunjiki.
Ndio.
Lakini nilipokuja hapa, uliponiambia tu we ombaga muamini Mungu utapona, kweli nimeendelea kuja hapa, ingawaje mara ya kwanza nilikwazika kusema aniombei, aniweke mkono, nikawa nimekwazika kama Naamani alivyokwazika alipoenda kwa Elisha, na mimi ilikuwa hivyo hivyo.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Lakini nilipofika nyumbani nikaona ngoja nijaribu masharti alioniambia.
Mm. Ndio.
Ndio nimefuata hayo masharti, kuomba, kuja kila wakati ibadani, ila sikumbuki hata siku niliyopona wala saa niliyopona.
Mm. Mm.
Nikakutaga tu usiku nalala usingizi.
Mm. Mm. Mm.
Kukohoa kumepungua, maana nilikuwa nakohoa nikianza madakika 5 hata 10 bado nimesimama nakohoa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona vyote hivi vimeisha.
Mm.
Moyo nimeona nalala vizuri, yani mapafu, yani tuseme, yani mwili umekuwa ni mzuri kabisa kabisa, nalala na nafanya kazi, nikienda shambani hata nashika jembe ambapo nilikuwa nikiokotea majani pale, vikuwa kama vya ndani vinatoka vyote.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi naokota tu majani, wala sioni dalili yoyote ile ya kwanza ya kusema sijui vitu vinanisumbua ndani.
Mm. Mm. Mm.
Naokota tu, nashika jembe.
Mm.
Juzi nimepiga pampu hata 6 7 hivi, lakini sikuchoka kuhema hema, sikuhema, ambapo niliacha hata kupiga dawa ya pampu, nilikuwa naomba watu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi napiga mwenyewe.
Mm. Mm. Okay.
Nimepona, namshukuru Mungu nimepona.
Mm. Mm. Na tukio la nyoka lilikuwaje? Tukio la nyoka, kwa sababu haya yote nimeeleza kwa uchache, nimeeleza kama mtu kwa kweli atajua, kwa sababu hatupigii kampeni kanisa wala upako. Upako haukuombewa, ulielekezwa ukafuata mwenyewe. Na pamoja na hivyo, sio upako tu wa siku moja. Kuna matusi mengi ambayo umezidi kutukanwa na jamii kwa ujumla kwa sababu ya maamuzi yako mwenyewe ya kutaka kuponya maisha yako mwenyewe.
Ndio. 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 Ndio.
Hatupigii kampeni kanisa, tunajaribu tu kuujulisha ulimwengu kwa Mungu ukimtegemea Mungu, ukimuishia ukawa radhi tu kwamba kwa hali yoyote mimi na Yesu milele, na yeye hakuachi.
Amen.
Tukio la nyoka lilikuwaje?
Nyoka nilikuwa nimeng'oa mbegu, sasa nikaangalia kuna kashamba pale ng'ambo, narudi natembea kwenye tute. Mimi sikumuona nyoka, kumbe yeye ameniona. Natembea nikaona tu papa cha kwenye mguu.
Mm.
Kidogo imeviringisha mguu.
Mm.
Kuangalia nikaanguka kwenye matope.
Mm.
Nikapiga ngoro.
Mm.
Sasa wengine wakafikiri napiga ngoro sijui nimeanguka nini.
Mm.
Wengine ndio wakaja kuangalia nyoka yule akanani, alipomwona mtu anakuja akakimbia yule nyoka.
Mm.
Yule nyoka ni aina ya koboko, alafu yule ambaye ana mabaka mgongoni, sio koboko ila ni aina yake, ila anatubaka tubaka kidogo mgongoni.
Mm. Mm.
Ni mrefu hivi, huwa anasimama simama huyu.
Mm. Na usema na ukubwa wake alikuwa kama chupa ya soda.
Chupa ya soda. Kama chupa ya soda hivi.
Okay.
Basi aliponing'ata pale ametoka, nikakaa kwenye tute, wakanifunga kwenye mguu.
Mm. Mm.
Nimekaa kidogo, Nikaona mwili unaanza unapata ganzi, macho hayaoni vizuri, alafu mdomoni sasa umekuwa nani hii kama nimekunywa kwinini.
Mm. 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 Mm.
Nimekaa nikaona nimeshindwa, nikaanza kupiga simu, lakini wakati nimekaa kwenye kama lisali zima sijui nani, ndio nikapata ufahamu wa kupiga simu.
Mm. Mm. Mm.
Nikapiga simu Mapogoro huko kwa bodaboda, wanasema tunakuja
Alafu huko kulikuwa ni wapi huko? Kulikuwa ni wapi?
shambani kule mpunga mmoja, mpunga mmoja
Shambani kunaitwaje? Mpunga mmoja. Okay, ambako haujui kilomita ni ngapi kutoka kule mpaka barabarani.
mpaka kutoka Chimala mpaka kule ni kilomita 26.
26.
Sasa kutoka pale kwenye bodaboda pale Mapogoro sielewi ni kilomita ngapi hapo, sielewi.
Mm. Mm. Mm.
Basi pale nikakaa nikaanza kutembea polepole kwenda kwenye vibanda vile vya matono, ndio bodaboda inafika pale. Natembea kidogo kidogo, nakaa natembea kidogo kidogo mpaka nikafika pale penye vibanda vya matono, ndio pikipiki kaja saa 10 toka saa 10.
Saa 10. Ndio.
Ndio nilipofika wakanipeleka Mapogoro, Mapogoro nikapata pikipiki ingine wakanipeleka Chimala, ikafika saa 1, nikafika saa 1 Chimala.
Mm.
Sasa nikawaza ningekuwa wakufa si ningekufa kule kule shambani, niende hospitali kufanya nini?
Mm.
Maana sijanywa kitu chochote, sijanywa dawa yoyote wala msaada wowote.
Mm. Mm.
Sasa niende hospitali kufanya nini? Mungu ameniponya.
Mm.
Nikajua Mungu ameniponya, mi nikaendelea kula, nikaenda kulala ndani na matope, ila kuoga nilishindwa, nikalala hivyo hivyo na matope.
Mm.
Waliniletea soda, sikuweza kunywa vizuri soda kwa sababu nilikuwa nashindwa.
Mm.
Mpaka asubuhi nikaoga, nilipopata nguvu na kuja huku kanisani.
Mm. Amen. Nimalize kwa kusema maneno haya kwa ushuhuda huu: mwenye kutukana na mwenye kujipanga vibaya, maamuzi yoyote mabaya, najua shuhuda zote hizi zitakuja kuwa na maana tutakapokuwa hatupo duniani.
Amina.
Hata Yesu hakuwa na thamani wakati yupo, Musa hakuwa na thamani wakati yupo, Paulo hakuwa na thamani, wala ushuhuda wake nyingi zilikuwa zikionekana za kutungwa. Hata sisi si wema kuliko baba zetu waliotangulia. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba kama kweli utataka kumfunua Yesu na Mungu ama kuokoa maisha yako kihalisia, sharti uwe machoni pa Mungu daima. Uwe ni mtu ambaye siku zote umeinua macho yako, siku zote unamtafuta Mungu, sio kama dini na upentekosti mwingi uliopo sasa. Huyu mpentekosti miaka mingi, lakini swala ni kwaya tu na mamichango tu na masadaka tu na kupika mavyakula na makuku, ndo hayo tu waliokuwa namuona wa maana. Swala la mateso yake lilikuwa kwamba ataenda kupumzika mbinguni, lakini baada ya kujidhabihu na kujitesa na kujiumiza na kwa radhi kwa matusi yoyote, kadhia yoyote, fedhea yoyote na hata matamanio yoyote ambayo jamii wakati mwingine natamania kwamba tutamuona atakutwa na mabaya, tutamuona likimkuta baya, na mangojeo yoyote, manuio yoyote, dua zozote ambazo zinaombwa zinatakwa na jamii zetu kana kwamba tumeiba chochote, pamoja ukizivumilia zote hizo, uko wakati Mungu anasimama nawe bila maombezi. Ile imani yako, ile ibada yako ndiyo inayosimama kunena mema na kunena kinyume cha mpango wa adui yoyote. Na kusi popote ulipo, kama utataka kuyaokoa maisha yako, kubali kuyapoteza.
Amina.
Na njia tu kabisa ambayo itatengeneza mazingira Mungu asimame nawe. Angalia waliotangulia, walikaa nyikani, walikaa milimani, walikaa hemani. Yesu anawaambia wazazi wake, kwa nini kunitafuta? Hamjui imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba yangu? Alikuwemo humo tangia miaka 12 mpaka miaka 30. Nadhani Mungu alimwamini baada ya kuona unyenyekevu wake. Ningekusi usione chaelea kimeundwa.